Na sisi kama Young Africans tulikuwa tuna maandalizi ya kuona kwamba katika dirisha dogo tufanya nini na nini. Wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga wasubiri, tutatoa taarifa rasmi ya nani na nani wanaongeza mikataba, mikataba yao ilikuwa inaelekea ukingoni, lakini pia tutasema nani na nani labda wanakwenda kwa mkopo, lakini pia nani na nani watakuwa ingizo jipya katika dirisha dogo, kwa sababu hatutarajii kuwa na watu wengi, hatutarajii kuwa na maingizo mengi kwenye dirisha dogo, maingizo ya kimkakati kwamba nani anaingia kwa ajili ya jambo gani na atakuja kuleta impact ya namna gani. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuanzia tarehe 30, 31 baada ya kumaliza mechi zile za biashara na nini, wakati tunakwenda Mapinduzi, hapo tunaweza tukasema jamani, fulani na fulani watakwenda sehemu fulani, fulani na fulani wataingia kama ingizo jipya, na fulani na fulani tumewaongeza mikataba, tumefanya extension ya mikataba yao ambayo ilikuwa inaelekea ukingoni. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wanabidi wasubiri. Tunafanya mambo kwa taratibu nzuri, kwa uhakika na kwa umakini mkubwa sana.
Ripoti ya mwalimu Nabi ama kocha mkuu imezingatia maeneo gani Bumbuli? Maanake umetanabaisha hapo kwamba mnasajili kimkakati.
Unajua, ripoti kama ripoti inaweza ikawa iko general au ikawa imeainisha maeneo, lakini so far tumekuwa na majeruhi tena sasa hivi hapa. Kibwana Shomari ameumia, Yacouba aliumia katikati hapo, unaona bwana, tuna Yusuf Athmani ameumia. Kwa hiyo katika ile striking force pale, unaona mechi ya jana ulimuona amesimama Makambo peke yake na kwenye benchi kulikuwa na striker kwa sababu Yusuf Athmani ameumia, lakini pia Mayele ameumia. Kwa hiyo inawezekana kwa kuna hiyo variation pale, mwalimu akataka playmaker mmoja na striker mmoja, kwa sababu striker maana yake kama Yusuf Athmani ameumia atakaa nje muda mrefu, maana yake lazima kuwe kutafuta striker mwingine ambaye atakuja kusimama pale, ili tukitoa Mayele na Makambo kunakuwa kuna striker mwingine. Lakini playmaker Yacouba ameumia, pengine tulikuwa na fikra ya kujaza nafasi ya Yacouba, lakini kwa kuwa ameumia Kibwana, na tulisema tunasajili labda wachezaji wawili, maana yake Kibwana kama tutamkosa katika mechi 5, 6, 7 kuelekea dirisha dogo, maana yake lazima tuwe na backup nyingine.
Bumbuli umetaja hapo kwenye striker, pasi na shaka Gianni Makusu ndiye ambaye mnammulika zaidi.
Sasa huyo Makusu wana sisi Yanga hatujawahi kumtaja, ila kuna watu wamekuwa wakimtaja na hao watu sio Yanga. Kwa hiyo sasa sisi tunasema unapokuwa klabu kubwa kama Yanga unahusishwa na kila mchezaji ambaye, na especially sasa hivi kwenye dirisha la usajili, Wasafi ili msikilize, mtahitaja sana Yanga na wachezaji fulani mtawahusisha kwamba wanaweza kuingia kwenye nafasi hizo. Vyombo vya habari vingine, magazeti na nini, tutahusishwa na hao wachezaji. So long as sisi hatujamtaja Makusu wala hatujamtaja mchezaji mwingine yoyote, tunaambia wana Yanga wasubiri waone ingizo jipya ni nani kwenye nafasi gani, na watapata taarifa tu, yani haitakuwa ni kificho.
Umeweka msisitizo sana kwenye playmaker hapo. Playmaker huyo anatoka wapi Bumbuli? Anatoka Zambia ama anatoka Morocco ama anatoka wapi Bumbuli?
Mimi nisemea playmaker. Kwa hiyo kama atatoka Zambia, atatoka Morocco, atatoka nchi gani, ni jambo la kusubiri bana. Yaani unajua sasa hivi story nyingi, mara watu wamemwona nani sio airport, mara sio umeona nani kafanya hiki, si nani kamaliza na timu gani. Kweli kwamba katika situation ambazo tumekuwa tukiziface sasa hivi kama klabu kwenye eneo hilo la kiungo mchezeshaji na ushambuliaji hapa, lazima utaleta mtu ambaye lazima ataishtua nchi. Katika mchakato wa mabadiliko ni process kama ambavyo tumesema, ni process ndefu, sio fupi. Kwa hiyo baada ya wanachama kupitisha mabadiliko ya katiba ambayo ilikuwa imependekezwa, sasa ilibakia maeneo mbalimbali ya wadau, ambapo mdau mmoja mkubwa ni serikali kupitia Baraza la Michezo, ofisi ya msajili wa vyama na klabu za michezo, naye ilitakiwa akishaigonga muhuri, akishaipitisha ndipo anakuwa amerasimisha. Sasa tunakuwa tumepata baraka za serikali kuendelea na mchakato wa mabadiliko ambayo wanachama wameridhia. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba process hiyo imekamilika, na tuliwaambia watu mchakato utachukua muda kidogo, lakini hatimaye umekamilika baada ya msajili kuipitisha ile katiba. Kwa hiyo sasa tunaanza utekelezaji wa mabadiliko yenyewe, kwa maana kwamba mahitaji yaliyopo kwenye katiba yanaanza kutekelezwa moja baada ya jingine. Kwa hiyo tukae tu mkao wa kula kuona kitu gani kinafuatia katika mchakato huo sasa wa mabadiliko, ambao ni process mojawapo ya kwenda kwenye mabadiliko yenyewe ya mfumo tunaoyahitaji. Kwa hiyo tutakwenda kwa hatua moja moja ili kuweza kukamilisha package yote ya mfumo mpya wa mabadiliko, kwa maana kwamba kama tutahitajika kwenda kwenye uchaguzi sasa kupata rais na wengine wengine tutalisema, lakini kama utahitajika kuanzisha kampuni kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama ambavyo wanasema na kuinvite wawekezaji, hayo yote yatakwenda kadri ambavyo tutakuwa tumepanga kulingana na ratiba ambayo itakuwa imetoka hapo ofisini kwa mujibu wa utaratibu ambao tulikuwa tumejipangia. Lakini rasmi Tuseme kwamba katiba imekwisha sajiliwa kama ambavyo tumetoa taarifa yetu, na baada ya hapo sasa mchakato unaokuja ni kuanza kuishi yale yaliyomo ndani ya ile katiba.
Na katika kuishi katika yaliyomo ndani ya ile katiba, mtaishi kwa muda gani Bumbuli? Manake mchakato huu wadau wengi walikuwa wanausubiria kwa hamu sana, kwa maana ya Yanga mlikuwa mnakwenda kwa kasi sana, lakini baada ya muda mkawa tuli, mmetulia tuli Bumbuli.
Unajua napokuambia mchakato sio kama kipindi cha redio kama hicho cha kwako, unampigia tu simu Hassan Bumbuli, unamhoji tena msio afisa habari wa shooting na nini, unakuja unaunganisha sauti zinatoka. Kwa nacho hatukurupuki tu kwamba tuseme kesho kutwa na kesho kutwa kifanyike. Hapana, baada ya hili limefanyika, wananchi wasubiri au wanachama wa Yanga wasubiri, wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga wasubiri kuona nini kitatokea baada ya hapo, ni stage gani inafuatia. Kama ni fans engagement au na nini, wasubiri, tutasema.
Na
Kikisha kuwa kimesemwa kitatekelezwa. Kikitekelezwa tunakwenda kwenye kingine mpaka utakapofikia complete set, kwa sababu ni process au ni mchakato. Mchakato una hatua zake. Tuende kwenye hizo hatua kwa umakini na kwa utulivu mkubwa ili jambo liweze kukamilika.
kwa hiyo kwa maelezo hayo Bumbuli, wana Yanga kwa ujumla wake waamini kwamba mchakato huu ni mchakato ambao unaendeshwa kiuweledi ama unakwenda kiuweledi.
Ndio maana yake, na ni slow but very sure. Kwa hiyo sio tu tunakimbia afu tuende huko mbele tuanze mara tunafuta cheo cha rais alafu baadaye tunampa mtu urais wakati cheo hicho hakipo hata kwenye katiba.